Mkutano huu utajadili kwa kikamilifu na kuweka mikakati ya kuweza kuwa makini na ufuatiliaji wa mambo ya msingi na uwajibikaji katika hospitali zetu. Ninatarajia maazimio ya mkutano huu yatatumika katika kuboresha yale mapungufu yaliyopo kwa pamoja na kuhakikisha huduma za afya zinatolewa na kanisa. Huduma za afya zinazotolewa na kanisa zinaboreshwa zaidi na kuwa za mfano na endelevu katika jamii. Aidha, ninatoa rai yangu kwa TCMA kwa kushirikiana na CSSC, Mr. Maduki huko hapa, kutengeneza mpango wa utekelezaji wa maazimio ya mkutano huu. Ndugu Rais, kama nilivyokwisha kusema tangu mwanzoni, ninatambua jinsi mnavyofanya kazi katika mazingira magumu na nina taarifa za upungufu wa rasilimali muhimu kama rasilimali fedha kwa ajili ya uendeshaji wa huduma na watumishi na vifaa tiba kwa ajili ya kutoa huduma. Hili, ndugu zangu, ni jambo ambalo ni changamoto kubwa kwenye sekta ya afya na kwa taifa letu kwa ujumla. Vituo vyetu vya kutolea huduma za afya vimeathirika zaidi kwa kuwa vingi vipo vijijini, sehemu ambako watumishi wengi hawapendelei kwenda au kuishi huko. Hata hivyo, baadhi yenu mmeendelea kutoa huduma katika mazingira hayo magumu na kwa kujituma. Nasema kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya hawa wote mnaowahudumia, asanteni sana na Mungu awabariki. Ninapenda kuwapongeza sana kwa moyo wenu wa kujitoa, kusimama imara na kuendelea kutoa huduma za afya pamoja na upungufu huu kwenye maeneo yenu. Kipekee niseme niliguswa sana moyoni mwangu nilivyoona jinsi mlivyojitoa na kujitolea wakati ule wa janga lile la Uviko 19. Kwa mazingira magumu sana, ninyi wenyewe mkaweka maisha yenu hatarini, lakini kwa ajili ya moyo wa kujitoa kwa ajili ya wengine hamkuogopa mkaingia kwenye kuwahudumia wagonjwa na wale walioathirika. Nasema tena asanteni sana. Nipende kuhakikishia ushirikiano wetu na sisi kama viongozi wenu tutaendelea kuwa na mazungumzo na wadau wengine na marafiki ili kuendelea kuboresha na kuimarisha masuala ya ubia na serikali katika utoaji wa huduma za afya, kuhakikisha kuna kuwepo na ubia wenye tija kwa pande zote. Ndugu Rais, pamoja na changamoto zote zilizopo, ninawaasa kuzingatia maadili ya Kikristo. Muendelee kutoa huduma kwa uweledi kulingana na taaluma yenu, na pia mzingatie masuala ya ufanisi na ubora wa huduma. Pia litakuwa jambo jema iwapo mtaepuka mienendo inayochafua maadili ya udaktari na kuchafua kanisa na taaluma ya afya kwa ujumla. Niwaombe sana katika hilo. Taaluma yenu isichafuliwe, isiaibike au isiaibishwe kwa ajili yenu. Ninyi mwe mfano na kielelezo. Muhimu sana, mjiepushe na vitendo vya rushwa na lugha mbaya katika kuwahudumia wananchi. Mahusiano yenu Ninyi wenyewe katika vituo vya kazi, yawe mahusiano yanayotoa picha ya upendo, ya ushirikiano na uelewano. Kazi ya kuwahudumia wagonjwa ni kazi ya wito, ndugu zangu. Hivyo mnapaswa kufanya kazi kwa moyo wa kuthamini maisha ya binadamu, kujituma bila kushawishika au kuwa na tamaa ya kujinufaisha binafsi. Mmepewa dhamana na mnao wajibu mkubwa wa kutunza heshima ya taaluma yenu. Nipende kuambia kwa kuwa ninyi ni wanachama wa chama hiki kinachoitwa Chama cha Madaktari wa Kikristo katika nchi yetu. Huduma yenu kamwe mkitoa katika kuzingatia haya ambayo nimewaasa, mkiitoa kwa moyo, kwa upendo, kwa uaminifu, kwa kuwajali watu wa Mungu, huduma hii kamwe haitakuwa bure katika Bwana.